Ni 39 ngoma safi nzito. Yeah. Wanaita Crazy Soldier. Ni kutoka ndani ya mitambo Mafia Respect Family, kama kawa, kama wada, kama cheche, kama kawaida, kama vumbi. Tunazidi kunguruma, tunazidi kuchana mawimbi pamoja zaidi, na sasa tunakwenda ukingoni ukingoni. Na hii ngoma 41 ni finali. Ondoa shaka, tuko pamoja zaidi. Nimekwambia tutakuja kufidia episode moja mbele, japokuwa tulitarget itaishia 40 na haitovuka 40, lakini kuna episode ambayo tuliweza kuziunganisha A na B zinakwenda kufidia hapo mbele kwenye episode 41 ambayo ni final kabisa. E bwana, wanaita Crazy Soldier na Suni DD baba la baba mnyamwezi mnyama wa unyamani mitamboni. Tunanguruma pamoja zaidi popote pale ulipo. Yeah. Twende tuunganishe pamoja in for fire. Mambo ni moto kweli, mambo ni shida. Kumbuka tuna nne za moto ambazo zinatoka ndani ya group special ambalo tumeliandaa kwa umakini mno, kwa umaridadi na misingi yake iko imara. Kwa kama hujajiunga basi jiunge mapema, usikose uhondo, usikose burudani, usikose kazi nzito kama hizi. Bwana, hii hapo twende sambamba tuunganishe sasa. Karibu sana, uko na kipenzi cha bwana mitamboni in 1 and 2.
带他们去。
Goma linaanza pale walipewa amri wa waache kwanza. Huyu sijui ni mdogo wake na Orton, bado sijapata jina lake, lakini amefanana na Orton kinyama. Sasa wanaokuja huku pia wamearestiwa, wamekamatwa. Yes, ina maana Surui pamoja na binti wamekamatwa na kwenda kuingia ndani namna hii, lakini askari wa polisi pia wanapita katika kona nyingine. Haya sasa twende sawa. Nikifinyo mtu baba tutu. Ha! Hii namba ni mbovu, nimekwambia. Huyu binti ni hatari. Sasa twende sambamba. Mtoto wa kike anamwita yeye yuko huko upande wa pili. Tutu yuko huko upande wa pili, ni kunyonga. Sasa. Haya, hao wengine wamekubali kukamatwa. Wamekubali kuarestiwa na wanapelekwa kwa kiongozi ambaye ni huyo mtoto wa kike anamuita Zong Anke, ambaye ni spy aliyekaa kwa miaka mingi sana katika hili jengo na hakufahamika hadi sasa, na siri yake ndio ilikuwa inakwenda kufichuka kwa mzee mzima anamuita Surui, na alikwisha msanukia. Siku zote komando tabaki kwa komando tu. Kifinyo kinatembea ukupanda pili. Yes sir. Yeah baba. Cheki mambos. Haya. Twende sawa. Turu tu, yeye anaga mambo mengi. Ni kipondo tu. Ala. Kipondo tu anakukatisha moto. Haya haya. Wakurungu wamekubali kukamatwa na wanakwenda sehemu husika. In area. Asante sana. Mambo mazito. Kipondos. Ha. Jamani. Hili dude ni hatari, dude bwana ni noma. Haya sasa. Baba.
爸爸，你怎么样？你没事吧？
Vipi, uko sawa? Ehe. Sure, uko poa? Tulia. Kapigwa jicho, tulia.
兵啊，
Ah, afadhali wamefika wahusika.
今天
Anasema sisi hatuna la umuhimu la kubaki hapa, tulikuja tu tumefata mzigo wetu tunaondoka. Sema okay. Nilitambua muda fulani hivi kwamba una mission maalum wewe lada umekaa hapa.
你是怎么做到的？
Anasema tafadhali, kwa kuwa mmekuja hapa, rudisheni hicho mnachotaka kuondoka nacho, wewe kuondoka nacho.
当然可以瞒过去。
Anasema sawa, ujio wako sisi hatuhofii na hautufanyi sisi tuweze kurudisha hiki, sababu tulikuwa muda mwingi tunaitafuta hii kitu, kwa ndio maana tumeipata sasa, imekuwa ni jambo zuri, yaani jambo la mbolea sana.
就会计师本来就是我的正当职业，
Na wakati huu tunajivunia kwamba hakuna mtu tuliweza kuangamiza maisha yake kati yenu nyinyi ambao ni wahusika katika mpango. Nyote mko salama, mtatengeneza tena.
所以说你从一开
Anasema lakini haitukusaidia kitu yoyote, maana yake mpango wa X1 wa siri nao mimi mwenyewe. Kwa hiyo hiyo kwako itakuwa haina faida.
当得知你们研制 X，
Na imani na najua kabisa kwamba bado una siri nyingi ambazo umezibana na unahitaji kukaa nazo mwenyewe.
所以
Lakini hii haitokuwa rahisi kwa upande fulani. Ina maana kwamba hutofanikisha mpango wako.
本来我不想暴露，
Nataka nikuonye kitu kimoja.
只是你太谨慎了。
Kaa karibu na mimi ili tuweze kutengeneza mipango mingi.
苏瑞，
Sasa wakati ule jamaa wangu alitoka dumo na kaka, sijui ni Kakamela kale, Akaanza kumulika namna hii kila kona.
一直以来我都以为是霍克。
霍克那个蠢蛋，他只有一个任务，就是抓住你。
你可真够阴的！
你还敢说我？那你呢？玩假死？
我要是不退场，你又怎么肯登场？你拿
Sasa Sule alimwambia sikiliza kitu kimoja.
用薛如云
Mizizi hujang'oa bali umekata tawi, manake umechukua cha juu, lakini mfahamu mwenyewe anayefahamu mpango hujafanikiwa kuweza kumkamata. Wamefika wanaume wa kazi Tutu pamoja na wengine, yani Tutu namuita ni kidume kudadeki.
都没有
掏空
Hii binti ni hatari, inanichanganya kweli kweli.
阁下。
Wamefika sasa, wako hapa. Yes.
可能，
Bado binti anaendelea kujitamba hapo katikati na kusema kwamba sasa mpango wote umekuwa poa.
实力远远超过人王会。
Ikiwa vizuri, yani ingekuwa nzuri sana tungeweza kuondoka pamoja. Hii ingekuwa ni kwa usalama kwa upande wenu. Huku upande wa pili 1 3 2 1. Twende sawa baba. Zilichapwa hapo kati baba lai. Ni kutafutana. Wala bwana, walinzi walichapwa risasi. Sasa askari wamefika pale pale. Taka kumshika. Wewe, muone aliingilia kati. Sura anamtaka huyu binti ambaye inasemekana ndio kiongozi. Taka kudili naye huyu mtoto wa kike. Nimekaa naye miaka yote humu alafu baadaye kumbe ni adui. Sasa Victor amevuta mashine gani? Haya sasa kumekucha. Alilabuliwa mtu, mwamba akajifunika tu shuka lake, koti lake namna hii. Sasa inabidi uchukue iweze kuondoka, sema kuwa mwangalifu poa. Kamanda inabidi aondoke na hiyo kitu. Ni mtoto wa kike anamuita kiongozi.
叶警官，专科
Vipi? Mko poa kabisa?
处理现场，
Sasa tuko poa. Sasa subiri tudili na huu mpango kwanza. Natakiwa kudili na huyu bwana mkubwa.
绝不能让张可跑了，快！
Yes. Wanatakiwa kudili na huyu mtoto wa kike. Mtoto wa kike huyu huko. Anasebenza, anasonga mbele. Yes. Ulinzi umewekwa hapa. Hakuna mtu anakatisha. Binti hawezi kufika mbali. Sasa mnyama amefika hapo. Huyo. Binti anazidi kusonga mbele namna hii. Anatoka nje kabisa na hatimaye amefanikiwa kutoka juu ya kabisa ya gorofa. Yes. Anasema nisubiri wewe. Zoanke. Okay. Ah, amemkuta huko juu.
对，厉害，
Sure. Bado una shida na mimi? Anasema sio shida na mimi, mimi nataka kupata hiyo kitu. Anasema okay.
还是在我手。
Hii ni X1 ambayo inasemekana haina material ya kutosha kwa sababu imetengenezwa kiufeki. Anasema ndio.
你想用这，
Haitakusaidia chochote hiyo.
不可能。
Una uhakika gani na huo mpango?
是那么久，这就是真正的原因。
Unataka kuniaminisha nini? Au unataka kuweza kunidanganya katika hii mission, si ndio? Sikudanganyi, lakini hapo unafanya kazi bure.
我动了点事，
Na leo nataka nikuonyeshe faida ya usaliti. Sawa eh?
又把真正的原因给换。
Ikiwa kama utaendelea na mpango wako huu, basi utaenda kujibu katika kituo cha polisi katika hili jambo.
吃了鸡啊！
Na sidhani kama utaweza kuchomoka katika mazingira. Yuko juu kabisa. Hana ujanja kwenda popote. Na sura anaelewa hilo. Binti akajaribu mkono kwanza. Ni mwepesi, ikavutwa ngoma namna hiyo. Ikawekwa pembeni pipe akapewa, ile kupewa tu. Mara helikopta inatoka chini panda juu namna hiyo. Yes, akatupa kwanza hiyo ngoma. Sasa sijajua ametupia wapi, alafu akarukia kwenye helikopta. Sasa mwamba anakuja. Ehe, binti amepotea. Sasa sijui ngoma ametupia wapi. Hiyo X1 ametupia pale pale au ametupia ndani ya helikopta? Sijashuhudia kuhusu hilo. Haya, tuachana hayo. Bado msakanyo unaendelea. Wanasearch sasa mafaili ya huyu mtu. Ofisini kwa bwana mkubwa.
查出安可电。
Anasema kama alikuwa anajua password za, hebu nione kwanza, nipishe mwenyewe, nikague. Yule binti, yani huyu mwamba wanamuita Su Tianping, ni mwamba ambaye alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda mno yule binti anamuita Zong Anke. Nakumbuka, si unakumbuka mara fulani hivi alikuwa analetea maua, mara anajikanyaga kanyaga. Na yule binti, yani yule binti alikuwa anajua namba nyingi za siri ambazo zipo baadhi ya kompyuta ambazo alikuwa akitumia huyu mwamba. Wanamuita Bwana Su Tianping kwa sababu Su Tianping alikuwa anatoa zile namba za siri kwa sababu ni mtu anampenda, si unajua tena. Sasa kama mtu unampenda unashindaje kumpa namba za siri sasa za kompyuta? Hivyo yani.
这些全是他。
Lakini wabongo kuna namba za siri. Namba za siri za simu hatoaki kwa sababu tunapendana. Okay, basi tuachana hayo. Msakanyo ni kuweza kujua data za huyu binti, anapatikana wapi na ni nani, maisha yake halisi ni vipi, inakuwaje.
Walikuja kusakanya vizuri. Na kuna kale kadubwana ambako bwana mkubwa pia alikuwa anacheza nacho na yeye. Huyu binti alikuwa nacho. Manake hii ni ofisi ya yule binti.
这是黑你，有事找他一样。
Sasa walipata data fulani, huenda hiyo wakifuatilia watapata mchongo mzima humu.
这东西
Na kufuatilia sasa huyu binti anamuita Zong Anke, wapi anapatikana?
Here.
Kliki hapa kupata location ya habari za location za hapa, yani habari zake detail ambazo zinahitajika. Yes, wamepata location maalum ambayo hii wana imani kwamba ndo sehemu husika baada ya kuweza kufuatilia hekao kidubwana. Yes. Sasa ni kufuatilia vizuri location ambayo waliweza kuipata.
到哪儿去找？
Huenda itawasaidia kumpata huyu binti.
赶紧走。
Ni nyang'au, hawezi kumwacha kirahisi namna hiyo. Na je, ameondoka na hiyo X1 sifahamu. Twende sawa. Walijaribu kuzunguka kila kona.
不能给个准确的位置吗？
Location inawatatiza pia.
他们没那么傻，怎么可能那么轻易就让我们走？
苏瑞，要不然我们先找个酒店安顿一下，再慢慢找吧。
对对对，我这又累了半天了，也该找个地方歇歇。啊，这样，那个我先去订酒店，你们俩聊啊，你们俩聊。
累了吧？
嗯，有一点。
Sasa jamaa wangu leo amepata nafasi kidogo ya angalau kuongea na binti. Sasa ka binti yake da, acha kabisa. He he. Hii mioyo sasa inakwenda kushikana taratibu. Yaani mioyo inashikana ya watu wawili hawa. Kumbuka tuko mwishoni mwishoni kabisa wa episodi. Tuna episodi mbili tu za mbele hapo tunamaliza ngoma. Watu walisakanya mbaya. Lakini bado details zinakuwa ni ngumu mno. Ni mitambo. Kumbuka Victoria ni binti ambaye amejipanga kinyama na mitambo ya kutosha kila kona.
什么头绪？
哎，要不然给苏瑞打个电话。
通话中。奇怪，刚刚通话中，现在怎么无人接听了？
肯定跟傲雪在一起啊，有什么奇怪的？
说你一个人就不会聊天儿？
Wakatoa kurungu walizidi kusogea mbele zaidi.
别紧张，先进去再说。
那我们先进去吧。怎么样？
Sasa walikuwa wanazunguka baadhi ya vyumba fulani ambavyo wanaimani huko ndiko ambako huenda watagumia kitu husika. Yaani wamefika katika jumba fulani wakawa wanazunguka zunguka katika vyumba.
我还是留下来陪你吧。
Hapa basi inabidi uweze kunisubiri hapa.
再说你就住在隔壁，就
Sasa wewe unataka kuelekea wapi kuniacha hapa mimi?
行了，时间不早了。
Toka kwa, toka, toka, toka.
我还是不太放。
Sasa kivipi?
哎呀，没事，我挺好。
Basi tulia. Asijui binti ameplan nini? Akazama ndani. Kumbe yule binti anataka kujipodoa podoa kidogo anukie nukie kwenye chumba fulani, amepata chumba. Huku msakanyo unaendelea, wanamsakanya binti.
图图，
Anke, Tutu, njoo uone.
快点！
Ah, mimi nimelala zangu nimechoka. Kumbe Tutu alikuwa limelala hapo.
是不是说？
Yaani mwenzi anapiga kazi yeye amelala.
原来在黑暗世界里，他就
Nasema kutokana na data zake inaonekana ni ngumu mno kupatikanika, lakini kuna rasha rasha fulani hapa inaonekana. Hebu tuangalie kwa umakini. Lakini students ameondoka.
是信号被切断。
Wao wameelekea wapi tena?
走走走。
Hem, tuwafuate kwanza walipoelekea. Inaonekana ndo huko huko.
觉得有点
Sasa walikuwa wanazunguka zunguka, binti amemwacha kule chumbani.
很奇怪啊，那么大，
Anajipodoa podoa mwenyewe, binti amemfukuza mtaalamu.
又跑折了。
Sasa jamangu amesaka mpaka basi.
我是在想，我们的手机为什么就一直都没有响？
这很正常嘛，我们在国内的时候不也这样吗？也经常没有信号，不在服务区。不过呢，有一点，那为什么我们今天在那么大范围之内一直没有信号呢？难道它整个区域的网络全部瘫痪了？
你等我一下。
Akasema subiri mara moja, akajua na machale. Mambo ilibidi kurudi nyuma kwanza. Binti amemfukuza sawa, lakini machale amemjia. Sasa akarudi nyuma kwanza kumfuata binti. Anashangaa mlango uko wazi.
老雪，
Oho.
老雪，
Lina Swe. Mungu wangu hamna mtu.
老雪，
Lina Swe. Hakuna mtu.
老雪，
Oho. My God.
老雪，李老雪，苏年良，
Sasa Suti Ping anamfuata Tang Ping.
苏年。
Tang Ping pia huko haonekani. Oho. Wote wamepotea. Wamepotelea wapi?
渴望
Ni saa 69 naishia hapa. 40 nakuja baba, ngoma safi. Moto ni mzito sana. Li mashine hatari, mashine kazi. Wanaliita
才是一道墙，把狂风阻挡。
hii ndo kazi ya yani kazi popo. Wanaita Crazy Soldier. Huko na kipenzi cha wana. Twende katika episodi ya 40. Hii hapa tunaunganisha karibu sana.